Karanja akiendelea kujenga hema katika kaunti ya Garissa, naye Melita Oletenges anazidi kutupakulia hali ya mambo katika eneo la bunge la Kandara huko Murang'a, ambako uchaguzi mdogo umeandaliwa kumchagua mbunge na kuchukua mikoba ya uongozi aliyekuwa ameibeba Alice Wahome kabla ya kuteuliwa katika baraza la mawaziri kwenye serikali yake William Ruto. Tunaungana naye Melita Oletenges sasa mbashara. Melita, kando na idadi ndogo ambayo tumeshuhudia kule Garissa, wapiga kura pengine kuna la mno kule Kandara.
Barabara kabisa mwenzangu Fred Mwitiriri, ni kama ulivyosema kwamba ni hali ya kujua ni nani atachukua mikoba ya uongozi kutoka kwa aliyekuwa mbunge wa eneo hili la Kandara Alice Wahome, ambaye sasa ni waziri wa maji, na hapo awali tuliweza kushuhudia vile vile akipiga kura katika eneo la Moroka na vile vile akiwarai wakazi wa eneo hili kujitokeza na kupiga kura. Lakini Fred, cha msingi ni kwamba hatuwezi kukosa kuzungumzia swala la wapiga kura kujitokeza kwa idadi ndogo mno, kama ikiwa ni kinyume na ilivyoshuhudiwa katika uchaguzi uliopita. Hii leo tumeweza kutembea katika vituo tofauti vya kupiga kura na tumeweza kuona kwamba watu ambao walijitokeza ni idadi ndogo zaidi, ikizingatiwa kwamba eneo bunge hili la Kandara lina wapiga kura 105,248, lakini idadi ambayo imejitokeza ni watu wachache. Lakini niruhusu nizungumze na seneta wa Murang'a Joe Nyutu hapa aweze tu kutuambia, je, shughuli hii wewe kwa macho yako umekuwa mstari wa mbele kupiga kufanya kampeni, lakini leo umeweza kuona vipi?
Asante sana kwa kunipa fursa hii. Tuko huku Kandara. Kama unavyojua ni kwamba Kandara ni eneo bunge lililo katika jimbo la Murang'a ambako nimechaguliwa kama seneta kwa chama cha UDA. Na kwa hivyo sisi tuko hapa, hiki ni kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Ng'araria katika Ng'araria, wodi ya Ng'araria, na tumekuja hapa ili kuungana naye candidate wetu wa UDA Bwana Chege Njuguna ambaye ameshawahi amepiga kura yake tayari, na tuko hapa kuangalia hali ya mambo ilivyo, na tumeona kwamba kila kitu kinaendelea kwa njia iliyo shwari na kura zinaendelea kupigwa vizuri, ingawaje kwamba watu hawajajitokeza vizuri, lakini tunajua kwamba ni kwa sababu wakaaji wa huku Kandara ni watu wanaofanya kazi kwa bidii na ni watu ambao tayari tunajua sasa wako katika mashamba yao na wakichunga pia mifugo yao, na tunajua kuanzia saa 8 watakapomaliza zile shughuli za mashambani watajitokeza na kupiga kura.
Naam, Mheshimiwa, kumekuwa na swala nyeti kuhusu tetesi kwamba kumeibuka mianya hasa katika kampeni za uchaguzi huu. Watu wanasema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa chama cha UDA ambao pengine hawamuungi mkono mgombea wa chama cha UDA wa eneo bunge hili ambaye ni Chege Njuguna. Pengine hilo lina ukweli au msingi wowote?
Unajua, katika siasa kuna mambo mengi sana, uvumi mwingi, lakini ninavyojua ni kwamba sote wana UDA tumeungana sote katika kumuunga mkono mwaniaji wetu wa UDA Chege Njuguna. Na kwa hivyo nafikiria huo uvumi kwamba kuna mgawanyiko katika jimbo la Murang'a, nataka kusema kwamba kwa kukosa neno lingine kwamba ule ni upuuzi tu. Hamna kabisa mgawanyiko katika uongozi wa Murang'a. Sote tuko katika UDA na tumekuwa tukimuunga mkono mwaniaji wetu wa UDA Chege Njuguna.
Naam, shukran sana Joe Nyutu, seneta wa Murang'a akizungumza nasi hapa. Kumbuka kwamba bila shaka eneo bunge hili la Kandara lina vituo 197 za kupigia kura, na vile vile kumekuweko tu na hali ambayo tumeweza kushuhudia hapa ni kwamba kumekuwa na idadi ndogo, lakini umeweza kusikia kwamba ni kutokana na wakazi wa hapa, wengi wao wakiwa ni wakulima, kuwa na shughuli tofauti, na hivyo tunatarajia kwamba kuanzia sasa basi tutakuwa tunashuhudia ni yapi ambayo atakuwa anajiri. Bila shaka tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu hapo baadaye, lakini hapo awali kama nilivyotaja ni kwamba waziri wa maji Alice Wahome ambaye alikuwa mbunge wa Kandara aliweza kupiga kura na kuwarai wakazi wa eneo hili kujitokeza kupiga kura, na alikuwa na haya kusema.
Considering that we need to replace the member of parliament who is now speaking here, having left the seat, returned this seat, really I would want a good turnout. And therefore, for me, the appeal is people need to take their voting responsibility very seriously. I could say that there has been a lot of mobilization And my expectation was that I will find many people in the queue. That is not the case. So please come out and vote. Come out and vote. It is your duty to vote. Put in the leader that you're looking for. This is an opportunity for you to vote and decide who will be the next member of parliament for Kandara constituency. And therefore, it is not okay to stay at home or to wait until later in the day when the queue may be longer. Please come out now and vote. The IEBC looking very well organized. There are just about 5-6 people here at the station.
Naam, bila shaka Mwitiriri, tunatarajia kwamba vituo vya kupiga kura vitakuwa vinafungwa mwendo wa saa 11 hivi jioni, na baada ya hapo shughuli ya kujumlisha kura kuanza, na bila shaka baadaye tutakuwa tunajua mbivu na mbichi kati ya wagombea wanane ambao wamejitokeza kuwania kiti hichi cha Kandara. Hivyo kwa sasa tuko hapa tumekita kambi kuwajuza watazamaji wetu. Kwako studioni Mwitiriri.
Shukran sana Melita Oletenges kutoka kwenye kaunti hiyo ya Murang'a, eneo bunge la Kandara. Lakini sasa